Hana msaada wa kusomesha mtoto, hana uwezo, haupo, anashinda anaondoka, akija anapata kilo moja ya ugali, watoto aliowazaa, unaona wanamshinda. Kuna mwingine alikuwa na mashamba ameshayakata na kuyauza kwa ajili ya watoto nini shule.
Mm.
Ni kweli si kweli? Wameshafilisika, mimi nawaona kabisa revu.
Ni kweli. Mm.
Ziki iliyomo, kuna magonjwa, kuna maajali, kuna wachawi sasa. Sasa uchawi ndio umezidi kuongezeka.
Mm.
Wanazidi watu kulazimisha waende kwenye uchawi. Ila bahati nzuri huku Kakora tumewachinja.
Mm.
Yani kuanzia sehemu ninakotoka, wako tabani.
Amen.
Ili namshukuru Mungu. Kila nikisema Mungu kwamba ufalme hii ondoa, anaiondoa. Huyo nabii wa uongo akiwa yeye amegawanyika katika dunia nzima.
Ndio. Ndio. Sawa.
Soma Mathayo hiyo 19 kwa kuwa sasa
19. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Mm. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Hapo tunaenda katika kukimbia sasa.
Mm.
Kwa hiyo huyo nabii niliyomuona
Mm.
akiwa kipindi hicho watu wote wamemkusanyikia. Unaona, yani muujiza aliofanya wa kwanza ulinitisha.
Mm. Aha.
Si watu wamemkusanyikia wote.
Mm.
Ana sana waonesha pale ile nyumba ya Yesu aliyoiacha pale.
Mm. Kwa hiyo ikatengeneza yake.
Alafu wanaiona
Wanaiona.
soma 15.
Wanaiona vile vile. Mm.
Kuna kitu hapa ambacho yani
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
hapa hapa.
Mm.
Sasa ile chukizo ndio mimi niliyoiona, ambako Yesu ametoka kufanya kazi zake na kuchukua watakatifu wake kuondoka, si ndio?
Sawa. Mm. Mm.
Hapo ubao si ulibaki lile chukizo la ubao ule ambao ni nuru kali sana.
Sawa. Mm. Mm.
Lakini sasa wao wakiangalia hapo katika kwenye anga, unaona sasa wanaona kwamba ni nini?
Mm.
Kuna ujio wa Kristo wa kunyakuliwa.
Sawa. Yeah.
Na wakati wakiwa hapo waliachwa, wakafanyaje?
Wakaondoka.
Wakaondoka. Yesu akaondoka akawaacha. Alipoacha wao, kipindi kile cha ngoma ya baragumu ilifuta kumbukumbu yote ya Yesu kwenda wapi?
Mm. Sawa.
Ule mtikisiko mkubwa ulifutia nini?
Mm. Kumbukumbu.
Ile kumbukumbu ya kukumbuka kwamba Yesu alichukua watu akafanyaje?
Wakaondoka.
Hapa hapo sasa nabii wa uongo ndiye anakuja kutokezea sasa.
Mm.
Anawaambia kwamba mimi ni nani? Ni Yesu.
Mhm.
Na ninataka twende mbinguni.
Mhm.
Sasa alichokifanya muujiza wa kwanza, alitapika
Mm. Mtu.
mto wa maji.
Mto.
Alifanya
Mm.
mto, yani kama unavyoona mto wa maji mkubwa ukapasuka, yani ukapasua ardhi.
Mm.
Mto mkubwa wa maji,
Mm.
maji yanatiririka, maji mengi, yani mto.
Sawa.
Ina maana watu ambao walikuwa karibu na huo mto walikuwa wakitoka katika kwenye huo mto wameruana, wanapanda juu, mto maji yanatiririka.
Mm. Yeah.
Ni kwa sababu kama wangekuwa kama ule mto jinsi ulivyotoka, kama ungetoka kama kipindi hiki tuko katika kwenye mwili wa namna hii, hatujafa na kufufuka wala,
Mm. Mm.
wangekufa watu wengi. Ila kulingana kipindi hicho hakuna mtu anayekufa, bali wako katika kwenye hukumu.
Wote wanaisha, mna kifo. Kifo kimezuiwa
Hakuna kifo hapo. Kifo kimeshaisha hapo.
nyakati hizo.
Yani kifo kitakuwa kimeisha.
Mm.
Hapa hakuna mtu anayekufa hata huyu, bali ni mateso tu.
Ni mateso bila chuki.
Kwa sababu na moto wa jehanamu ni mateso.
Mm. Sawa.
Sio kwamba hakuna mtu anayekufa hapo.
Mm.
Hapo kila mmoja anaishi kwenye nini? Kwenye mateso.
Mm.
Sasa hao watu ninakuambia nilichokiona.
Mto huo, eh?
Mto wa maji akautoa, akawaambia mnaniona?
Mm.
Mimi ndiyo Yesu.
Mhm.
Maana kule kuzimu wanamuita Yesu bandia.
Mhm.
Alafu akawaambia mimi ndiyo Yesu. Sasa sio wale Wakaamini kwamba tunaondoka hapa.
Wasio na neno. Wasio na neno.
Kwa hiyo wakajipanga vizuri kwamba hapa tunaelekea wapi?
Mm. Eh.
Akawaambia msiogope.
Eh.
Yaani anawaambia kware ila uongo huu, uongo kwa kweli unanasa.
Eh. Mm.
Msiogope, tunafanyaje?
Nakwenda.
Mimi ndio Yesu, nimekuja kuwachukua, tunaelekea wapi?
Mm.
Mbinguni.
Mhm.
Wakatulia kweli kwamba wanaondoka.
Mhm. Sawa.
Jamaa alichokuja kukifanya kitu cha pili,
Mm. Mm.
yule mwenye farasi mwingine aliyekuwa nyuma yake alimuita akasema kwamba niletee mavazi yangu, na ana mavazi ya kanzu.
Mm. Mhm. Okay.
Akasema nitakaowateua hapa ndio nawachagua, ndio wanaanza kuvikwa, ila nyote muwe na imani, nyote mtavikwa kwa sababu kanzu ni nyingi, tunaelekea mbinguni.
Mhm.
Lakini akiongea kanzu hazivalishwi, ni uongo.
Azivalishwe.
Ulishawahi kuona wale wanaorusha vitenge kwenye nani au vinguo kule, anawadanganya danganya hivyo hivyo ili wakae kwa kununua.
Eh. Aha.
Sasa na yeye anaongea lakini hawavai zile kanzu.
Sawa.
Anatoa miujiza mingi.
Mm.
Akasema ngoja mimi niwaoneshe kwamba mimi ndiyo Yesu. Ina maana akitoa muujiza hapa na yule mwenye si ni yeye yule
Mm. Eh.
si yuko hapa, Geita yupo, Dar es Salaam yupo, kila sehemu tukio linafanyika.
Mm. Mm. Yupo. Mm.
Akasema ngoja niwaoneshe.
Mhm.
Akatoa moto kwenye kinywa chake,
Sawa.
wakakimbia mpaka huku moto unapita spidi, moto mkali.
Mm.
I say miujiza ikawa mingi, wakamwamini.
Mhm.
Sasa walipokaa, akaja sasa mtu anakimbia, akaja anakimbia, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita,
Mm. Eh. Mm. Mm.
anawaambia kwamba wote wanaokuja wanaambia twende, mtoka hapa, huyu yani huyu sio yani Yesu mimi yuko anapandisha watu wameshaelekea mbinguni wengi, twende yani kama ndio nasikia Yesu anasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa nini?
Mm. Mm. Eh. Ehe.
Unajua mbio, yani unaikimbia vile hata yani kama na katika mguu fanyeje?
Ukatike. Mhm.
Yani unakimbia hata kama ni mabonde kwenye milima iliyowahi kufika kama kabla Yesu hajafanyaje?
Mm. Hajamaliza nani kuchukua watu wake.
Unafika kama unakuta jamaa ndio yule yule na farasi zake, ila umefumbwa uakili wa kutokujua kwamba ndio yule yule, ila unajua kwamba ni yeye.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukifika pale ili uvumilie kidogo, fanyeje?
Mm.
Uende ili akuchukue. Na ana ishara zile zile na maajabu yale yale.
Yale. Mm.
Ukikaa hapo utaona watu nikaona watu wanakuja, wanakimbia, wakafika pale wakaombea, utoke, Yesu tumemwacha, yuko Dar es Salaam, ambao yani watu wako wanapandishwa wanaenda mbinguni.
Mm.
Yani unaotumika ni uongo, najua hapo.
Mhm. Wote waongo hao.
Hii sina miwa uongo.
Mm. Yeah.
Sema wasoma hapo.
Mm.
Au jaelewa neno.
Nimeelewa vizuri. Au si watu wake pia? Eh.
Si ndio wanaotokezea hao kikosi.
Eh. Mm.
Wakaja wanatoka hapo, mtu anakimbia hana habari kwamba Dar es Salaam ina kilomita ngapi, ili afike Dar es Salaam aende wapi?
Mm. Mm.
Mbinguni.
Mhm.
Yaani hapo akumbuke gari aliyokuwa anasumbuka nalo, akumbuke nyumba aliyokuwa anasema kwamba rangi hii ninataka kuibadilisha, akumbuke kampuni aliyokuwa anahangaika nayo kwamba kampuni yangu inabidi kumiliki sijui hisa ngapi, sijui utajiri wa namna gani.
Mm. Mm.
Akumbuke yani chochote, yani yeye hapa anakumbuka mbingu.
Mm.
Hivi mtumishi wa Mungu,
Mm.
hii dunia sijui ni nani aliyeiroga. Ona, Shetani alisharoga dunia hii, mtumishi wa Mungu, na kuidanganya moja kwa moja.
Mm.
Utakatifu wa kuelekea mbinguni na utafuta bado huko katika kwenye mwili huu.
Kipindi hiki unachohubiriwa.
Hiki ndio unaotakiwa kukiri na kuamua kusimama na neno kweli kweli la Mungu.
Mm. Kwa sababu hata ambao watakao kuwepo au watakao hizo zama za dhiki, wengi ni wale ambao hawakuwa watakatifu kamili.
Ambao walikuwa haja hao wanaokimbia wote ni watu ambao wengine waliingia kanisani vikawashinda wakaenda wakaanguka.
Mm. Mm.
Wengine kama tulivyosema hivi, wengine hawajawahi kabisa, walikataa.
Mm.
Wanasema ukiwaanza kuwauliza aliyemuona Yesu ni nani, Mungu ni nani bana, sijui ni na nini, hao ndio watakao kuwa katika mbio ya kutafuta kuelekea mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Hivi ya kwamba yani ukifa eti roho yako inaenda mbinguni ni uongo, yani huyo ni nabii wa uongo.
Mm.
Moja kwa moja tutamfunua huko mbeleni, utamuona.
Mm. Sawa.
Lakini sasa wakakimbia, yani dunia yote, mtu anakimbia dunia nzima. Miaka 6 ilipokuja kutimia
Mm.
ndo wanasimama.
Mhm.
Nikaja kuuliza malaika, nikamuuliza nikasema, akasema mwanadamu inaweza kumpasa kumjulisha, je, hawa watu watakaokimbia katika nyakati hizo za mwisho wa dunia uliouona, je, watakuwa wamekimbia katika muda gani?
Mm. Mhm.
Nikasema nami ningeelewa hapo, moyo wangu ungeshangilia na ukajua hizo nyakati.
Mm.
Akasema hizo zitakuwa katika kwenye miaka 6.
Miaka 6. Sawa.
Mtu anakimbia uko katika kwenye mbio ya kumtafuta Mungu.
Dhiki kuu miaka 6 inakuwa. Sawa. Mm.
Yaani hapo wanamtafuta Yesu. Hata yule aliyemkana ambaye anasema Yesu ni kitu gani?
Mm.
Yesu sijui, yani Yesu alikujaje?
Yesu sio Mungu.
Yesu sio Mungu. Yesu yani hapo, yani Yesu yeye mwenyewe yuko kwenye sherehe kali sana na watu wake kule mbinguni.
Wako busy. Hawana habari na nyinyi huko.
Hawana habari na huko.
Eh.
Watu huku ambao walikuwa wanaona hawa mitume wanawapiga mawe, mara wanawaweka gerezani, mara wanawauliza maswali ya makejeri kejeri, hao wao ndo wanakoanza kumtafuta nani?
Yes.
Yesu.
Mm.
Sasa miaka 6 hiyo inatimia, wote wanasimama.
Eh. Mhm.
Kama mbio uliifikisha, ulikimbia mpaka Nigeria, itakukuta huko. Kama ni Kenya utakutwa hapo hapo.
Mm.
Yule nabii ambao ni Yesu bandia, huyu anaondoka.
Mm. Mhm.
Sasa hapa hapo akaniambia kwamba mwanadamu yawezekana aenda akapumzike kwa mwili wa kibinadamu, apumzike masaa 12, yampasa tena aamuke tena aoneshwe yale makuu ya Mungu ambayo anaenda kuyaonesha juu ya ulimwengu huu.
Mm. Mm. Mhm.
Mkono ni mimi niliona mkono unanipita tu, nikajikuta niko mule ndani.
Umerudi. Mm.
Nimerudi.
Mhm.
Basi yani wakati ninarudi ilikuwa ni saa 2 za asubuhi.
Ah, muda umeenda kweli.
Yani muda umeenda kweli. Yani saa 2 za asubuhi ndo yani sikutoka mule ndani.
Mm. Sawa.
Kabidi mimi niendeleze na shughuli yangu ya maombi.
Mm.
Kaendelea kumsihi Mungu, ninaomba, ninaomba, ninaomba kweli, nikiomba kweli nalilia hii dunia, ninaomba nalilia hii dunia. Jameni, uongo utatufikisha wapi? Jameni, yani ninalia, ninalia, ninalia.
Mm.
Zilipokuja kufika muda wa saa 7 ndo nikasikia nguvu zinakuja.
Mm.
Sasa nguvu zilivyokuja saa 7, nikawa nina watu nilikuwa nataka kuwapelekea darasa la kuwahubiria.
Mhm. Mm.
Basi nikajiandaa ile saa 8 nikaanza safari.
Mm.
Nikaenda nikahubiri, nikarudi. Ile usiku kama muda wa saa 2 nikasikia yani sina amani ndani ya moyo wangu.
Mm.
Sasa hapo yani unapokuja ili kusudi uanze kuingia katika kwenye kazi ya Mungu, yani amani inakuishia kabisa.
Mm. Kuna namna fulani huwa kama anakuandaa, anaiandaa roho yako ila wewe hujui. Kwa hiyo unatokea ile hali fulani ya unahisi tu kabisa kuna jambo haliko sawa.
Yani unakosa amani.
Eh.
Yani nikakosa amani kabisa.
Mm.
Nikasema ngoja hapa na kulala nilale na vyakula nifanyeje?
Mm.
Niviache.
Kwa sababu sina amani, maana hata nikisema kwamba ninyanyuke kuomba, huenda kuna sehemu kuna maombi ya kuomba unalia, yale ya kulia sio kwamba unalia kwa ajili ya kwamba fulani afe au yani, ni maombi ya kulia kwa ajili ya kutubu dhambi, kulilia dunia kwa ajili ya mateso yaliyomo, shida zilizomo, magonjwa yaliyomo, misukosuko hasa ya dunia ilivyo.
Mm.
Maombi ya kwamba unalia eti fulani amenitesa, fulani hafe, hayo sio maombi. Hayo ni maombi yanayotokana katika kwenye utawala wa kishetani.
Mm. Sawa.
Basi sasa nikaenda nikalala.
Mm.
Kulala pale zilikuwa saa 2, nikashtukia niko kwenye usingizi mzito. Kuja kuangalia saa 4.
Mm. Mhm.
Basi nikasema hapa nakula siri. Nikarudia kufanyaje?
Mm.
Kulala. Ilipofika muda wa saa 6
Sawa.
nikasikia kama mtu amenipita.
Mhm.
Nikatoka kwenye usingizi.
Mm.
Potoka kwenye usingizi mtu huyo sikumuona.
Mhm.
Nikasimama ili niende kuomba. Mwili wote ukakoswa nguvu. Nikasikia yani nguvu imenikosa. Moja kidogo nikasikia yani kama mshindo mbele yangu nilipokuwa nimesimama.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini huo mshindo ukapotea.
Sawa.
Muda kidogo nikakaa tu tena.
Mm.
Niende tena kuomba tena. Ili nikasema au niombe maombi ya vita, nianze kuvunja na kuharibu nguvu za giza.
Mm. Mm. Mm.
Roho ikanizuia. Hapo hapo nikaona mwanga unanitokezea. Uliponitokezea nikaona mtu amenitokezea ambaye amevaa kanzu nyeupe.
Mhm.
Kuja kuangalia nikaona amesimama mbele yangu.
Mhm.
Amesema kwamba masaa uliopewa kwa ajili ya mapumziko, kwa ajili ya mwili wa kibinadamu yametosha. Kwa hiyo impasa mwanadamu ili azidi kufanyaje?
Mm.
Kufunuliwa mafunuo ya Mungu ili akaushuhudia ulimwengu.
Mhm.
Lakini pale alipopitisha ule mkono ukaenda, nikapata kuona tena yani ule upanga sasa.
Mm. Yeah.
Ule upanga.
Mm.
Sasa nikaona watu wengi ni binadamu, sura za binadamu kawaida, lakini sasa wana ndevu nyingi, wana mizuzu,
Mm. Okay. Mm.
ni vipande vya wanaume kweli kweli, yani mizuzu inafika hapa
Mm.
wao, yani ndevu zao hazikatagi.
Sawa.
Sasa kila mmoja na upanga.
Mhm. Hao watu.
Hao watu linatoka likosi likubwa kule.
Mm. Ndio.
Sasa likaja kukuta wale watu wamesimama,
Mwenye upanga ni nani? Mwenye upanga ni nani?
Waliokuwa na upanga ni vile vibaba ambavyo vilikuwa vina ndevu, vina vifua kweli kweli.
Mm. Vina ndevu. Sawa.
Vikatokezea wana upanga mkubwa, yani wana upanga kabisa, yani upanga umenolewa huku na huku.
Eh.
Sasa nikaona wanakuja wanafata wale watu.
Mm.
Nikamuuliza nikauliza nikasema, yani hawa wanakuja kwa ajili ya kukata nini hasa? Naona kikosi kimeshika upanga.
Mm.
Akasema kwamba hawa ndio wanaokuja kwa ajili ya upanga, kwa ajili ya kusudi kwa sababu wanaowaona watu wote wamo wengine ambao walimkiri mwanakondoo,
Mm. Mhm.
ila yawapasa kupitia katika upanga wa mnyama.
Mhm.
Kwa upanga huo wapo ambao wataenda mbinguni.
Mm. Mhm.
Ndipo nikaanza kuona ile taratibu ya upanga.
Sawa.
Ile taratibu ya upanga, upanga wale wanaupiga chini.
Mm. Sawa.
Wanapiga chini pa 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 pa.
Mm.
Wakipiga ile chini wanatishia kweli kweli kwamba unampenda Yesu.
Mm.
Wao wanakuwa nakuuliza unampenda Yesu?
Mm.
Ukisema nampenda, mkono unaanguka.
Wanakata.
Kipande tu kidogo, wanakata kipande kama hiki kinaanguka chini kwa macho yangu.
Mm. Mhm.
Alafu anakutishia tena, unampenda Yesu?
Mm.
Unasema nampenda, unatetemeka, wanakata kipande kinaanguka.
Mhm. Mm.
Wanakutishia, nyosha huyu mwingine. Sasa kulingana na jinsi mtu alivyotumika hapa duniani.
Sawa. Kutumika kwake ndo atapata hiyo neema ya kujibu.
Ndio, yani ndio jinsi yani ulivyotumika.
Sawa.
Kama ulikuwa unahubiriwa unazarau zarau kanisani, lakini ulikula sala ya toba, ukabatizwa, ukafanya fanyaje, lakini ukawa hautumiki vizuri. Jinsi ulivyotumika ndo jinsi ulivyomkiri, yani kile kipimo ulichopima hapa.
Mm. Sawa. Mm.
Maana humu yani gredi zinazidiana.
Mm.
Jinsi ulivyotumika.
Mm.
Kuna waliotumika kikweli kweli kanisani lakini watabaki.
Mm.
Walitumika kikweli lakini watabaki kwa sababu ya roho ya nini?
Mm.
Ya roho mbaya ya ukatili. Kwa hiyo yani hawakutubu, hawakusamehe, hawakuwa na huruma.
Mm.
Wanawaambia tu muje kwenye mkesha, anakuwekea sababu ili kusudi alale.
Mm.
Haya, ipo siku ambao za ibada, mtu anaacha ibada eti nina kadi sijui ya harusi. Kwa hiyo sasa yule nabii wa uongo ambao alikuwa anawakata upanga, lakini wapo ambao wanashinda kwa sababu wao wakisha kukata wanamaliza siku hizi
Mm. Tatu.
siku tatu wanakukuta umevimba sana, kwa sababu kuna dawa, kuna nini, alafu na ni miili mingine ambayo si ya kufa tena.
Mm. Mm.
Wengine kuna miili ambayo ni ya kufa, kwa sababu wote wengine si wakati ufufuo ule utakuta wengine wako hai, wengine watakuwa wameshakufa, lakini kuna mingine miili ambayo si ya kufanyaje, si ya kufa tena, hata kama nakatwa panga, lakini basi sasa ikamalizika upanga ule.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Ulipomalizika moja kwa moja ndipo kile kiti cha enzi kikanani,
Mm. Kika?
ndipo kile kiti cha enzi kilipoletwa, kama nilivyokuwa nimeshaelezea huko kipindi kile kipande cha juzi, sinakumbuka kwa ajili ya wale wazee 24.
Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Ina maana sasa hapo ndo hukumu ya Mungu inafanyaje, inakuja kama nilivyoelezea pale.
Ah, sawa sawa sawa.
Sasa hukumu ya Mungu wakati kipindi hicho.